Twende Mnyanjani tukafanye dua, Mwenyezi Mungu atunusuru na hizi njama za Waingereza hawa. Sisi tunapigania haki yetu bwana.
Sawa sawa.
Hawa watu hawa wanataka kutudhulumu sisi hawa.
Mm. Ndio.
Wakenda Mnyanjani kufanya dua.
Naam.
Sasa wale kwenda Mnyanjani kufanya dua, kisomo hicho bwana.
Mm.
Abdalla Sembe shekhe mwenyewe, kuna Sheikh Dhikri bin Saidi, Mzee Zonga, Hemed Anzuani, Saleh Kibwana. Huyu Saleh Kibwana alikuwa bingwa sana wa kutunga mashairi huyu.
Mhm.
Wanasema katika watu wa mashairi mabingwa mmoja wapo alikuwa Saleh Kibwana.
Ndio. Sawa sawa.
Akida Bora Mimi Bindai, Maka Omari. Huyu Maka Omari huyu sasa yeye ndo alinahadithia ile dua ya Mnyanjani. Tena kumbuka siku hiyo tumeswali wote msikiti mkubwa barabara 10 pale Isha.
Mhm. Mm. Ndio.
Tulipotoka akachukua maskini nyumbani kwa karibu tu, anasokota baskeli yake, Mohamed, twende tukazungumzia nyumbani. Tukatoka msikitini tukaenda nyumbani kwake, ndo akanipa kisa hiki na majina haya. Baadaye niko Dar es Salaam, akamwambia bwana, sahibu yako bwana Maka Omari amefariki bwana, tunamzika leo. Na Qur'ani ilisomwa na mjomba wake Mwalimu Kihere, Sheikh Ali Kombora.
Mhm.
Haya mambo ya dua
Mm.
ni sura peke yake katika stori ya TANU.
Ndio.
Kuna dua nne alisomewa Mwalimu Nyerere, nne, lakini hatuna muda kuzieleza zote hizi nne. Wazee wetu walikuwa wafanya TANU, walikuwa wafanya jambo lolote bila kumweka Allah mbele. Nakwambia si kama na mimi, wao wenyewe wananiambia mimi nisingejua.
Sawa sawa. Ndio.
Mimi wakati mwingine watu wengine hulaumu, mbona bwana unaleta mambo haya? Anasema lakini si mimi. Mimi wenyewe waliopigania uhuru wa nchi ndio wanasema kuwa sisi tulikuwa tufanye jambo lolote.
Mm. Na huo ndo uhalisia.
Mikutano yetu yote tunamaliza kwa dua.
Zimalizika. Sawa sawa.
Sasa bwana mwalimu akasema, jamani, mimi nataka nichangie kura tatu. Kwa hiyo nakuombeni kama mmeridhia, mimi nimpishe tikiti ashike Mwalimu Kihere aendeshe mkutano ili na mimi nipate nafasi ya kuchangia. Imepita, imepita. Wakimstahi sana rais wao bwana.
Mm.
Kushika pale Mwalimu Kihere, ko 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 ko. Sasa Tanga strategy, mkakati unaanza kazi huo. Kamtupia, kamtupa.
Mm.
Kishajua wapi amekaa Sheikh Rashid Sembe. Mtu wa kwanza kumnyanyua kuzungumza Rashid Sembe. Nadhani wale baadaye miaka mingi akasema, ala, hawa watu zamani walikuwa chagua wenyewe kwa wenyewe wewe.
Eh. Eh.
Kumbe ndio baba je. Aliposimama Rashid Sembe anaenda kadithia sasa.
Ndio.
Asa mimi bwana nikasimama. Nikasema bwana mimi naunga mkono bwana TANU kuingia kura tatu.
Mm.
Allahu Akbar.
Mm.
Nimetoka vurugu. Akasimama bwana Jumanne Abdalla.
Ndio.
Jumanne Abdalla huyu bwana anatoka sehemu za Singida huko bwana. Mjumbe huyo.
Mm.
Alikuja kuwa regional commissioner hapa baada ya kupatikana. Akamshambulia Sembe bwana. Kibaraka nini? Huku akusimama yeye anakaa kitako kanyanyuka nani huyu alikuja kuwa katika nani alifanya kazi sana Ikulu, akasimama, subhanallah, akamshambulia vile vile. Ha, ikawa vurugu bwana, ikawa vurugu,
Mm. Patashika pale.
ikapatashika nguo kuchanika, ikabidi bwana kikao kiahirishwe. Mzee Sembe ananiambia mimi nimetoka pale nikajua TANU imekufa, hakuna TANU, hakuna nini hapa, kwa sababu hali kama hii
Mm. Nakwenda kumalizika. Sio kawaida.
sijui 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 kama tutarudi salama.
Mm.
Siku ya pili kikao, lakini watu sana kujisikia Tunarudi na nini?
Mm.
Manake kama ingevunjika hata mkutano usingeendelea.
Sawa sawa. Na hicho kikao cha pili kilihusisha wale wote au walirudi
Watu wajumbe wote ile wamehairisha kikao, zile hamaki.
Mhm. Mm.
Wewe DC walimjibu mwambia wewe kutuambia sisi uje kupiga kura yako wewe sasa kujipaka kinyesi.
Jazba.
Sasa wao wenyewe wataambianaje? Wao wenyewe hawana pazia unajua.
Eh.
Wanaambiana tu.
Moja kwa moja maneno magumu.
Bititi anasema
Mm.
Mwalimu Nyerere alikuwa hali chakula. Hofu ilivyokuwa imemwingia, wakamwambia akamwambia TC bwana lazima uje uzungumze na mheshimiwa.
Mm. Ndio.
Sasa mheshimiwa hata kula chakula hataki. Sasa namna hii ndio tutamaliza mkutano, mtu hali chakula na kunywa maziwa tu. Akiumwa tena ndio tutaendelea na harakati. Sasa hiyo ananihadithia Titi mwenyewe, sasa nilikuwa naambia.
Tafeli ya.
Nasikia uli chakula. Nyerere anamwambia kama wewe unafanya siri. Unafanya Titi akimwona sana Mwalimu Nyerere anasema wewe unafanya siri. Mimi nazungumza na Titi anazungumza bwana. Ambaye wewe unafanya siri. Nasikia uli tayari. Sasa kama uli tayari unaogopa kufungwa. Unaogopa mwenzako Kenyatta si uko ndani. Kufanya kisa kirefu kifupi. Mwalimu akasema ndo akatoa kile kisa cha mtu mwenye shamba zuri, kalilima vizuri, mazao yamepevuka, anangojea kwenda kuvuna, lakini mbele ya shamba lake kuna mto ambao una tope.
Mm. Eh. Eh. Ndio.
Lazima likanyage tope achafuke, ndo akavuna, alete mazao yake atie kwenye ghala.
Ndio.
Sasa ataacha kuvuna kwa sababu ya tope?
Haiwezekani.
Inawezekana.
Haiwezekani. Takanyaga tu.
Ndio ikaja ile tuingie kura tatu, tutoe kura tatu, ikapita.
Mm.
Lakini ikabidi vile vile
Mm.
lazima wapige kura, si kama ilipita acclamation tu, imepita la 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 la. Watu bado wanavutana huko chini chini, bado wanavutana.
Uangalie wapi wamepitisha uende.
Ukitizama leo kura tatu, mzee Mtemvu nilikuwa mimi nikizungumza naye kura tatu, namwambia baba, katika magazeti wakati mimi niko chuo kikuu pale, nakwenda maktaba, nasoma ile magazeti ya zamani yote Mwafrika wanamwandika Mtemvu msaliti.
Mm. Dar es Salaam. Mm. Mm.
Naambia baba, jamaa wanasema wewe kibaraka. La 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 la. Tumekaa nje kwenye viti pale, mzee Mtemvu atakuja nini?
Eh.
Mimi msaliti mimi? Mimi msaliti. Unajua nitakwambia kitu, unajua mpaka wanakufa wote Nyerere na Mtemvu hakupata kuzungumza.
Eh. Se.
Yaani ule udugu wao ulikatwa na kura tatu, hakupata kuzungumza. Nakwambia
Se.
mimi msaliti mimi. Yeye anataka kwenda kuwapa nchi wale wale watu waliotukandamiza kwenda kuwakabidhi nchi. Wahindi, wazungu inawahusu nini nchi hii?
Mm.
Inawahusu wallahi, wallahi. Katika kitabu kuna nimeweka nani rejea ya mdogo wake Abdul Mtemvu, na ndiko anaandika fikra za kakake.
Ndio.
Kwa nini Mtemvu alikuwa anapinga kura tatu?
Mm. Kura tatu.
Anakuja nasema baba, sisemi mimi, kule ndo wenzako walivyokuwa wanasema.
Ndio.
Basi Mtemvu akimwita Mwalimu kibaraka na Mwalimu akimwita nani Mtemvu kibaraka, kuwa kibaraka, wewe umeondoka kwenye chama wakati sisi tunakutegemea uongeze nguvu, wewe umeondoka na kufungua chama kingine utupige vita sisi.
Se.
Na siku moja mimi kwa sikio langu, kwa macho yangu, Ali Sykes na Zuberi Mtemvu nazungumza kura tatu, mimi nipo.
Mm.
Kimetokea nini?
Ndio.
Ali Sykes alifiwa na shangazi yake. Mtemvu amekuja katika maziko, wamekaa wazee tangoja kuzika, wanazungumza mapema tu asubuhi asubuhi, na maziko mchana.
Mm. Mm.
Ali Sykes akawa analalamika kuhusu hali ya nchi, kwa vyakula vipatikana. Leo nilikuwa nataka kununua vitu kwa ajili ya chakula cha watu kuja kwa maziko, tabu kwa nini.
Ndio.
Akacheka sana Mtemvu. Kwa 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 kwa. Afa kwa anawasaidia watu kwa gerezani kule.
Eh, njoni msikie huku.
Jamaa, njoni msikie, njoni msikie. Akamwambia msikizeni Ale anavyosema. Eti Ale huyo analaumu serikali nini?
Eh.
Wewe na marehemu kakako na Nyerere si ndio mlikuwa mnapiga vita nani? Chama changu. Unajua mzee alimwambia nini? Kaambia watu, "He?
Mm.
Mimi nizania Kongresi imekufa, kwenye Kongresi bado mpo mpaka leo." Kongresi kwa chama cha Mtemvu. Basi hali ilikuwa hii.
Eh. Ndio.
Wakapiga kura, lakini zile kura zimekabiliana sana. Na baada ya hapo sasa siku ya pili lazima Kwanza pale pale akaandika telegram kupeleka kwa Secretary General Dar es Salaam, New Street TANU headquarters.
Mm. Mm.
Secretary General Zuberi Mtemvu watangazie wananchi wa Tanganyika kwa TANU imeamua kuingia kwenye kura tatu. Stori kubwa hiyo.
Ndio.
Sasa ananiletea mzee Mtemvu akasema, mimi niko ofisini bwana, kaja mtu wa posta na baskeli yake, titi titi, siku zote anatembea baskeli, anatupa telegram kufungua.
Mm.
Rais wa TANU ananiandikia Zuberi Mtemvu, Secretary General, watangazie Watanganyika kuwa TANU, yani yatoe statement sasa kwa wananchi kuwa TANU tunaingia kwenye kura tatu.
Kwamba TANU imekubali kuingia kwenye mfumo wa kura tatu.
Anasema pale pale mimi nimeamaki, nimegeuza ile telegram nyuma, nikamwandikia rais, mimi toka leo sio mwanachama wa TANU.
Akajitoa
Pale pale akampeleka peleka. Anasema Nyerere siku ya pili kwenye kikao, ile telegram anawasomea sasa
wajumbe.
wajumbe, jamani, kuna habari ambayo haifurahishi sana hapa, katibu mkuu ametutupa mkono akatoka chama,
Mm. So,
amezidi kuchafua mambo.
hali imezidi kuwa mbaya sasa.
Sasa walipokwenda kwenye mkutano mkubwa sasa, Nyerere sasa ndo anazungumza na wanachama nchi nzima, kwa nini tunaingia kwenye kura tatu.
Mm. Ndio. Ndio.
Sasa hii ananihadithia Bilali Rehani Wekela katika wanachama wa mwanzo Tabora wa TANU,
Mm.
babu yangu mmoja wapo. Lakini tusizungumze habari ya babu yangu, tuzungumze habari ya Wekela. Babu yangu Salum Abdalla mmoja wapo.
Eh, mashallah.
Basi bwana asema nye siku ile mkutano ulianza vizuri kwa nyimbo na nini. Nyerere akazungumza akazungumza akazungumza, akafika mahali akasema, sisi tunadai nchi yetu kwa Waingereza, haki yetu, nchi yetu.
Ndio.
Na hawa Waingereza hawa kama hawatutaka kutupa nchi yetu sisi kilio chetu tutakipeleka kwa Mwenyezi Mungu. Alipofika pale Nyerere kainama kaanza kulia machozi.
Mm.
Anasema uwanja mzima ule siku ile sisi tulilia. Anasema mwanangu Mohamed, tuko tunafungua ofisi ya TANU si saa 1 asubuhi hapa.
Mm.
Tunafunga saa 6 usiku. Watu namna kuja kuingia chama cha TANU. Ndio nikakwambia Mohamed, huwezi kuyahadithia historia ya Tanga bila ya kuunganisha na kura tatu.
Tano. Ndio. Kura tatu.
Tanga imefanya kazi kubwa kuweka ule mkakati. Na mwalimu aliwaambia mimi nimekuja, maana walimuuliza mwalimu, kwa nini umekuja kwetu?
Mm.
Watu wote kwa nini ili balaa kuja kutuletea sisi? Kwa nini usiwapeleke watu wa Lindi kule? Akina Salum Mpunga na kina Yusuf Chembela, unakuja kutuletea sisi bwana?
Ukaiona Tanga.
Akaambia nyinyi watu wa Tanga fasaha. Na ni kweli mtu wa Tanga akizungumza unapenda.
Ndio.
Yaani hawezi kuzungumza kwa sababu mbona mimi si huyu simuelewi anasema kitu gani? Sema nyinyi si fasaha. Hata kwenye kitabu nimesema.
Mm.
Nimesema mwalimu kawasifia Tanga, akasema nyinyi nimekuja kwenu kwa sababu nyinyi fasaha. Yaani mkizungumza mtu yoyote atakueleweni.
Sawa sawa.
Huo ndio mchango wa Tanga katika kupigania uhuru wa Tanganyika. Naam, Sheikh Mohamed.
Umezungumzia hapo kuhusiana na Mzee Zuberi Mtemvu mara baada ya kujiengua TANU mara baada ya kupokea ujumbe kutoka kwa mwalimu kule, na mara baada ya hapo sasa nini kiliendelea sasa baina ya Zuberi Mtemvu pamoja na TANU yote kwa ujumla?
Historia inayofuatia inasikitisha sana. Inasikitisha, na mimi sikutaka tuende huko. Ni historia nzito sana. Maana yake uzito wake unakuja ni kwa wale wote waliounda TANU wakapigania uhuru wa Tanganyika, wote wakawa hawawezi kupiga kura wala hawawezi kuchaguliwa kama viongozi.
Mm. Ndio. Mm. Sababu ni nini ambayo ilipelekea?
Ikabidi hawana elimu zile, umeziona zile sifa.
Zile nani, sawa sawa, ndio.
Ikabidi TANU itizame nje ya wale ambao walikuwa wamejitenga na harakati, waletwe kuchukua uongozi na wagombee.
Ambao wengi wao ndo wale waliritadi wengine.
Ndio hao waliokuja kuchukua. Na historia hii nzito sana. Kwenye kitabu nimeeleza kila kitu, Ukisoma utaona. Lakini
Tupe japo kidogo tu, yani tupate maalumati haya
Waislamu wakaunda chama kingine.
mara baada ya kuona kama amewekwa pembeni.